Bwana ni mwema na wakati wote. Makambi Kayenze 2024. Nitakwenda na familia yangu. Hizo familia ziko wapi mlizokwenda nazo? Hello? Wangapi wana familia hapa? Wanyoshe mikono kwamba mimi ninayo familia yangu. Bwana wabariki sana. Waimbaji, Bwana wabariki. Wakufunzi wenzangu mliotangulia, Bwana wabariki sana. Na Pastor Mazemule, muombaji wetu hakusikia ulipofundisha. Waadventista wa Sabato wenzangu, Biblia inasema tuombe kwa jina la Yesu. Ombeni kwa jina la Yesu. Halo? Ombeni kwa jina la nani? Acheni porojo. Acheni ufundi. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Ombi la kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ni ombi kwa ajili ya matukio maalum ya uwekaji wakifu wa jambo fulani. Sasa utashangaa leo kila anayeomba ana dedicate kitu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Biblia inasema omba kwa jina la Yesu. Wangapi wameelewa? Pastor amefundisha hapa muda sio mrefu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usihangaike sana. Leo tunahitaji kuendelea kujifunza na kutafakari mambo kadha wa kadha katika safari yetu ya ukombozi tunaposema nitakwenda na familia yangu. Leo tunahitaji kuangalia Mwanzo sura ya 29 mpaka Mwanzo 31. Yakobo baada ya kutoka pale Betheli alipomwekea Mungu nadhiri ya kwamba ikiwa utanipa chakula nile, ya kwamba ikiwa utanipa na nguo nivae, na ya kwamba ikiwa utanipa na ulinzi na ukanirudisha, na hapo ndipo utakuwa Mungu wangu. Na ukishakuwa Mungu wangu, kila utakachonipa hakika nitakurudishia sehemu ya 10. Baada ya hapo, mkimbizi huyu aliyepoteza matumaini Yakobo, na maana tu ya jina Yakobo Ni anayechukua vya wengine kwa kudanganya, the supplanter, mlaghai, anayejitia mahali pa wengine. Yakobo akashika njia yake kutoka pale Betheli akaenda Padani Aramu kwa mjomba wake Labani. Yakobo anapofika Padani Aramu, kabla ya kuingia kwenye lango la mjomba wake, akafikia kwenye kisima, mahali ambapo wachungaji wa kondoo na makundi ya mifugo walikuwa wanakuja kunywesha pale. Ndipo pale Yakobo anakutana na binamu yake Raheli. Katika kuzungumza na kutambulishana, wakagunduana ya kwamba ni ndugu. Basi wakachukuana kwenda nyumbani. Biblia inatuambia Yakobo alipofika kwa Labani na akajitambulisha ya kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa dada yake, kwa hiyo alikuwa ni mpwa. Basi Labani akafurahi sana. Kwa miaka michache Yakobo akaanza kutumika tumika hapo, lakini mjomba mtu akaonyesha kuwa na moyo wa hisani, kuwa na moyo wa huruma, wa kujali, ya kwamba wewe ni mwanangu, huwezi kunitumikia kwa namna ya hivi hivi. Hiki kisa kinahitaji tu kutukumbusha ya kwamba wakati fulani shetani huwa na yeye anajaribu kutupatia ofa. Alo, ili shetani aweze kukukamata sawasawa huwa na ofa. Ila watu wenye akili na macho ya kiroho huwa wanaziona tu ofa za shetani na kuzikataa zikiwa bado mbali. Unajua hata Ibrahimu alipotoka kupigana na mfalme Kedorlaoma na akiwa ameshinda, walitokea wafalme wawili kumlaki. Anatokea mfalme wa Salemu na aliyekuwa kuhani, alafu akatokea na mfalme wa Sodoma. Wote wamekuja kumlaki Abrahamu. Mfalme wa Sodoma naye akiwa na ofa kwa ajili ya Ibrahimu, lakini Ibrahimu alizikataa. Wangapi mlishawahi kusikia wimbo wa mama mmoja anaitwa Bahati Bukuku, Mzee Tupatupa? Kisa cha Mzee Tupatupa, japo kwa macho ya ndani kabisa ni wimbo unaosifia umizimu, kwamba Tupatupa amezipiga pombe zake, Tupatupa anaona mbili mbili, akaona gari inakuja, nadhani ni pikipiki, Tupatupa akapitiwa, Tupatupa akafariki, eti akachukuliwa. Si unaona tayari hapo ni umizimu, maana wafu hawajui neno. Ila Tupatupa baada ya kupigwa na kupata ile ajali, eti yeye anachukuliwa, anaanza kutembezwa. Kwanza anapelekwa eti huko kuzimu, anakuta huko bwana ni raha, yaani watu wanasherekea, watu wanagawiana sigara, watu wananunuliana pombe, watu wanaachiana wanaume. Alafu anasema hebu nipeleke na mbinguni. Mbinguni alipofika, kazi ya huko ni kuimba na kusifu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana. Ndio kazi ya mbinguni. Anasema amna, leta kitabu cha wageni ni saini. Unajua kuna waimbaji nao wanaimba mpaka wanasema huyu naye alikuwa anafikiri au namna gani? Eti mbinguni nako kuna kitabu cha wageni. Watu waliofilisika kabisa. Waliofilisika ni kama Ni kama watu fulani hii nyimbo wanalisikia linaimba ti shetani na mama mkwe wake wamekalia shetani. Nani mama mkwe wa shetani? Nani? Mnakuta nao ni wasabato wako kwenye harusi, tuwekee mama mkwe. Majinga fulani tunayo yako hapo hayajui. Shetani ana mke? Nani alimuozesha? Kwa hiyo eti tupa tupa mbinguni akaomba kitabu cha wageni akasaini, halafu akarudi kula aliko. Kwa hiyo jifunze tu kitu fulani. Huyu mama lengo lake nadhani alikuwa tu anataka kukazia namna ambavyo shetani akiwa anamuwinda mtu huwa anakuja. Kuna picha niliwahi kuiona Facebook. Mtu anapokuwa anaenda kukopa benki anakutana na kabinti kalembo reception ili ukopeshwe, kalembo mkopo, ila siku akuja kudai deni sura inayokuja utadhani imetoroka gambosi. Kwa hiyo shetani huwa ana mapambo, shetani ana maigizo, shetani ana sura mbili, ana sura ya ushawishi, akiwa na kumenea ni rafiki kweli kweli, yani ana maneno matamu. Na ngoja nikwambie, shetani huwa anafanya hivi, yani akitaka kukudanganya anakuonyesha yani yale mazuri, yale mazuri kabisa, anayapamba, anayafagilia, anayakuza. Yani jiroge uingize tu kichwa hivi, akisha target tu kwamba umeingiza kichwa na uwezo ukachomoka, anakandamiza. Hujawahi kuona mtu ambaye dishi limeyumba? Unajua dishi kama aliyumbi alisomi channel, linakuwa tu linasoma namna gani? Mchere mchere, no signal, hakuna signal. Mimi niliwahi kuona mahali fulani huko, mimi kwetu ni huko sehemu moja inaitwa Iligamba, na Iligamba kuna eneo linaitwa Mawenzi. Sasa siku moja dada mmoja akayumbisha dishi. Mnayafahamu haya ma DJ yanayotangazaga video? Oh, Rambo akampiga ya kichwa. Mnayafahamu? Sasa bwana likamulagai yule dada. Yaani eti kuwa tu anaingia kwenye video, wakati huo tulikuwa tunalipia 200 kuingia kwenye video. Eti ofa ya huyu dada iliyomfanya mpaka nani kuingia tu kwenye video. Yaani kila siku awe anaingia tu kwenye video. Yaani 200 200 tu ile. Sasa ili DJ likamdanganya kwamba sasa nataka nikuoe. Huyu mdada alikuwa amebebeshwa tu mimba na mtu fulani, mzazi mwenzake, si huwa anaitana hivyo eh? Huyo ni mzazi mwenzangu, kama mmezaa naye tu na hamna mpango wa kuoana. Ila lile libwana likamwambia sasa mimi siwezi nikakuoa na huyu mtoto. Mtoto ana miaka 2 wakati huo na ameshaachika. Uone dishi lililoyumba, no signal. Kwa hiyo binti alipoona ya kwamba hapa sasa nimeukata, maana anaenda kuolewa na DJ, alichofanya akaenda akatupa mtoto chooni. Uzuri nimekutajia na eneo Mawenzi. Na Anatupa mtoto chooni, anaenda gesti na huyo bwana. Maana wale watu walikuwa wamepanga mahali fulani. Kwa hiyo picha ilipokuwa inaisha saa 6, kwa hiyo akatupa mtoto na akaenda gesti na huyo DJ. Mungu naye ni mwema. Saa saba hapo huko ziwani, upepo ukavuma, wavuvi wa dagaa wakarudi. Sasa mtu mmoja akapita, ile choo ilikuwa karibu na njia, akapita akasikia mtoto, ile choo inaonekana, si unajua hizi za mchanga mchanga hata haziendagi mbali. Anasikia sauti ya mtoto inalia chooni, anasema ni wachawi wa mawenzi ni nini hiki? Yule bwana akajipa ujasiri, naona huyu ni mtoto, mchawi gani analilia chooni? Hamna. Akasogea, piga tochi hivi, naona ni mtoto. Akapiga mwano, watu wakaja, mtoto akatolewa. Jamani, vipi? Wakamsafisha hapo. Oh, mtoto ni wa fulani. Ah, fulani yuko wapi? Na nataka nikwambie hii dunia, hata ukifanya tukio saa ngapi, saa 7, saa 8, saa 9, ukadhani uonekani, kuna macho tu huwa yanaona. Kwa hiyo usidanganye kwamba hujawahi kuonekana. Kuna macho huwa hayalali. Wanasema huyo yuko mahali fulani ana DJ. Wakaenda gonga mlango, DJ fungua, una nani? Anapiga piga mkwara, utakufa. Sema una nani? Fulani. Fulani huyo ndo ametupa mtoto. Dishi lililoyumba. Mtoto wa miaka 2 ana DJ. Unadhani DJ alimuoa? Kwa hiyo shetani huwa anaofa, ana vifurushi. Kwa hiyo Labani naye akampatia ofa mpwa wake Yakobo, anasema mwanangu, usinitumikie bure bure. Kwa hiyo sema unataka nikulipe nini? Na unajua wakati huo Yakobo hajawahi kuwa na huyo Mungu. Ana Mungu kabisa. Anasema mjomba, kuna karaheli hapa nimeshakaona mzee. Macho yangu hayatulii. Anasema sasa chunga miaka 7. Mwanaume akakomaa, chunga. Na Biblia inasema I say unajua kuna upendo alafu kuna tamaa. Sasa unajua tamaa inaweza ikakufanya ukawa kama zezeta. Yaani tamaa inaweza ikakufanya hata ukawa unamfuatilia binti, mnazungumza mpaka hata saa 7 usiku. Hiyo ni tamaa. Ngoja muje muoane. Zinabaki tu ni simu za maelekezo. Vipi hao kuku umeshawapa chakula? Inakatwa. Iya wakati ule wa tamaa. Kata basi, kata wewe, kata. Simu haikatiki. Biblia inasema miaka 7 kwa Yakobo juu ya Raheli ilikuwa ni kama siku chache. Mwanaume alipoigonga ile 7, zikaisha 7. Tapeli akakutana na tapeli mwenzake, naye akatapeliwa. Yeye alimtapeli baba yake, yeye akatapeliwa na baba mkwe. Alitapeli haki ya uzaliwa wa kwanza, akatapeliwa kwa kupewa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo mwanaume anakubaliana, yuko kwenye uzoefu wa maneno ya Paulo katika kitabu cha Wagalatia ya kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, maana Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi.
Ikiwa ulichopanda ndicho hicho, tarajia kuvuna hicho hicho. Kwa hiyo hapa tapeli naye amekutana na tapeli mwenzake. Na nataka nikwambie anapitia uzoefu. Nataka nikwambie Biblia inasema tukiziungama dhambi zetu, katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza fungu la 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa sikiliza, lakini nataka nikwambie huwa kuna mshahara wa dhambi iliyosamehewa. Mshahara wa dhambi, japo Yakobo amekutana na huyu Mungu pale Penueli, Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na wewe, nitakulinda, usiogope, nitakupeleka, nitakurudisha. Lakini uko mshahara wa dhambi iliyosamehewa. Biblia katika kitabu cha Warumi 6:23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Lakini nataka nikwambie mshahara wa dhambi iliyosamehewa ni maumivu ya makovu yanayobaki, na hayo ndiyo mabaya zaidi, na ndiyo yaliyoimaliza familia ya Daudi. Ndiyo Daudi amezini, amepanga njama za Uria kuuawa, Uria amekufa, Daudi amebeba mzigo Berisheba. Ndiyo Nathani anaenda anamwambia Daudi ya kwamba Daudi, wewe umefanya 1 2 3. Daudi anaungama, Daudi anatubu, Mungu anamwambia umesamehewa, lakini upanga hautaondoka nyumbani mwako. Ni dhambi imesamehewa sawa, ila matokeo yanabaki kukutafuna. Umerukaruka sawa, utapata ukimwi. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, ndiyo utasamehewa, ila ukimwi hautapona. Ila kusamehewa, utasamehewa na mbinguni utaenda kabisa, ila utabaki kuumia na makovu. Huo ndio mshahara wa dhambi iliyosamehewa. Kwa hiyo Yakobo naye sasa hapa yuko kwenye huo uzoefu, anavuna alichopanda. Mimi nataka nikukumbushe kwamba mtakatifu wa Bwana, ukijua jambo hilo haitakuwa rahisi sana kusema ndio kwa dhambi. Haitakuwa rahisi sana. Na wengi tumeendelea kuumia na kuteseka kwa sababu tu ya makovu ya dhambi. Mimi nakupendekeza kwenye kambi hili, fikiri mara mbili mbili kabla hujatenda dhambi. Fikiri mara mbili mbili. Fikiri hata yale yanayoonekana kwamba hii ni ofa ya shetani, unaona kabisa. Nataka nikwambie, shetani hajawahi kufanya urafiki na mtu. Ukiona shetani anafanya urafiki na wewe, ujua anatafuta tu kukuua. Hajawahi kuwa rafiki wa mwanadamu hata siku moja. Kwa hiyo ukidhani wewe shetani ni rafiki yako, mnapiga naye madili, ujue mwisho wa siku tu anatafuta kukuua. Na kabla hajakuua atakuzalilisha. Kwa hiyo pima hii ofa ni yenyewe au ni chambo. Hebu fikiri Yakobo, hivi wewe ni mjinga? Unajua vitu vingine huwa nashindwa kuelewa kwamba hivi ilikuwaje. Eti jamani, mtu umekaa nao zaidi ya miaka 7 uko nao, eti Yakobo usiku analetewa Raheli. Fumba macho usinione, naenda kusema neno gumu.
Unajua wapo wanandoa hapa. Wapo wanandoa hapa usiku. Kuna ngao ya jamii pale kwa Mkapa. Ngao ya jamii inachezwa, ila inachezwa gizani. Ngao ya jamii. Kwa hiyo hawajuani. Yakobo analetewa Lea, analala naye usiku mzima, anafanya yote aliyofanya, eti mpaka asubuhi ndo anagundua kwamba kumbe ni Lea. Walikuwa hata wazungumuzi, hata wakusalimia. Ndipo ujue, yani asubuhi anakuta baba ni Lea. Sasa Biblia inasema Lea alikuwa na kasoro ya macho, yeye hakumpenda, yeye amechagua kifaa. Anasema mjomba, umefanyaje? Anasema Yakobo, mbona wewe unajizima data wakati unajua utaratibu wetu kwamba huwa haolewi mdogo kabla ya mkubwa? Ulikuwa hujui? Kujitoa ufahamu kuna gharama. Anasema sawa, sasa tunafanyaje? Mzee, mimi Raheli. Anasema tumika tena saba. Mwanaume akapiga tena saba, kaweka ndani mzigo. Sasa Mungu ni fundi. Mungu anajua ya kwamba moyo wa mwanaume mmoja unaweza tu kutoshelezwa na mwanamke mmoja. Ndiyo maana alipoumba hakumpa Adamu wake, alimpa mke. Sasa ona, kila aliyekuwa anaolewa anapewa mjakazi. Kwa hiyo Lea akapewa mjakazi aliyekuwa anaitwa Zilpa. Alafu Raheli naye akapewa mjakazi aliyekuwa anaitwa Bilha. Sasa kwata ikaanza ndani ya familia ya Yakobo. Bado yuko pale pale kwa Labani, anamtumikia Labani. Ukishajifungamanisha na shetani, nataka nikwambie, utapigisha kwata mpaka utachanganyikiwa. Kwa hiyo mwanaume akaanza kupigishwa kwata na wake zake. Yaani wanamtumikisha, hujapata kuona. Biblia inasema Mungu akamfunga Raheli tumbo, ila akafungua la Lea. Usiyempenda kaja. Yaani usiyempenda ndiye sasa anafyatua watoto. Na ikawa ile familia ya Yakobo, kwa sababu amekubali kumtumikia Labani. Mlishazisikia nyimbo za taarabu? Kwa hiyo taarabu zikaanza. Mama akazaa mtoto. Ngoja nikusomee majina ya watoto wa Lea. Wa kwanza ni Reubeni. Maana ya Reubeni anasema ameona mateso yangu. Huyo hilo ni bango. Ameona mateso yangu. Wa pili akazaliwa Simeoni. Maana ya Simeoni, yeye ambaye husikia. Kwa hiyo Lea bado tu anazungumza na Mungu kwamba jamani, hata kama mimi macho yangu hayaoni sawa sawa, na kwa sababu ya udhaifu wangu ndio maana huenda hata sina soko, ila yuko Mungu anayenisikia. Watatu akazaliwa Lawi. Maana ya Lawi ni kuungana. Kwa hiyo Lea naye akafika mahali fulani akadhani yeye kwa sababu amezaa wa pili, amezaa na watatu, kwa hiyo sasa hivi huenda wataungana na mume wake. Mama akajitahidi akazaa wanne, akamuita jina la Yuda. Maana ya Yuda ni sifa, nitamsifu Mungu. Raheli alipoona mwenzake amefikisha wanne, nao ni watu wa tumbo moja. Lakini nataka nikwambie, penzi haliazimwi. Hata Kama mmetoka tumbo moja, ndoa ni ndoa na upendo haugawanyiki. Mwanamke anaweza akawa na mahusiano nje ya ndoa kwa miaka mingi, mwanaume bila kujua. Ila sisi wanaume akili yetu ni nyepesi mno kama toilet paper. Yaani ukianza tu kuchepuka kama mama dishi lake limekaza nati sawa sawa, atakugundua tu kwamba wewe umeshaanza kuyumba mapema mno, kama mama akili ziko sawa sawa. Kwa hiyo Raheli naye anasema huenda kuna vitu Biblia inasema katika sura ya 31 kwamba Raheli akamwambia Yakobo, ninaomba unipe watoto, kama sivyo mimi nitafanya nini? Nitakufa. Yakobo anasema, mama, mimi ndo natoa watoto. Si natoa watoto ni Mungu, na inaonekana tatizo ni la kwako, maana nikienda kwa Lea nazaa. Kumbe tatizo ni la mimi, nazaa, sina shida. Sasa Raheli naye akasema huenda kuna tunguja. Mnazifahamu tunguja? Biblia inasema Reubeni akaenda shambani siku moja akaja na tunguja. Kwa hiyo Raheli akadhani akila zile tunguja, alo, na yeye atafanya nini? Na yeye atazaa. Kwa hiyo akadhani tunguja ndiyo dawa ya ugumba wake, sijui ni ugumba, sijui ni utasa. Akamuomba Lea kwamba Lea, kijana wako ameenda huko amekuja na tunguja, ninaomba Reubeni anipe hizo tunguja, ila tu usiku wa leo nikuachie ulale na Yakobo. Kwa hiyo Raheli akauza mume wake kwa mke mwenza kwa tunguja. Halo. Kwa hiyo sasa Yakobo anachezeshwa gwaride. Na nataka niwaambie wanaume, bakini tu na wake wa mke mmoja. Ukioa wanawake wawili ni gereza, utakula mpaka matondogoso, utalishwa mpaka mikojo. Na nataka nikwambie, Selemani alijaribu, Sulemani alijaribu akadhani ya kwamba amani katika maisha inakuja kwa wingi wa ngono anazofanya mtu. Na Biblia inasema Sulemani akawapenda wake, akaoa mpaka wanawake 700 na wasimbe 300. Michepuko. Huyu mwanaume naye alikuwa chuma. Hivi hapa tunafika 700. Sasa hebu fikiria wote alipokuwa anaitisha mkutano wa familia yake, wanawake mpaka wengine huenda alikuwa anauliza, hivi wewe ni wa wapi kweli? Akisema hata azunguke mara moja moja kila siku, alale nyumba moja moja, na kila nyumba anayoenda aachemo mtoto, kuja kuizungukia nyumba 700 mwaka una siku 300 na ngapi? Na 65. Kwa hiyo utakuja kurudi kwenye nyumba ya kwanza, mtoto anakaribia kuachia 700 na bado ana wasimbe 300. Na ilifika mahali Sulemani alikokuwa anaenda, yani ile package wanayompatia kama zawadi ni wanawake. Lakini Biblia inakuja inasema Sulemani akaja kuona ya kwamba hayo nayo ni ubatili na kujirisha, wala faida hakuna chini ya jua. Kwa hiyo Sulemani alipoitafuta furaha kwa wingi wa ngono bado hakuipata. Amani katika familia yako, amani katika maisha yako, furaha halisi haitakuja kwa sababu ya wingi wa ngono unazofanya.
Kwa hiyo Raheli akamruhusu Yakobo, nimekuajiri baba kwa tunguja. Anageuzwa kama chapati kwenye kikaangio. Akaenda kwa Lea, maana ameuzwa, anatumikishwa. Alipoingia kwa Raheli na kwa Lea, Lea akazaa mtoto akamuita Isakari. Maana ya Isakari ni mshahara, ni ujira, maana ameajiriwa kwa tunguja. Familia iliyochanganyikiwa na kuchanganyikana. Na ninafikiri hata Yakobo naye angelikuwepo leo kwenye familia, kwenye kambi la Kaenze, angeliweza kusema ninakwenda na familia yangu, ila anapigisha kwata kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Naye anaenda na familia yake. Lea akazaa tena mtoto mwingine akamuita Zabuloni, akasema heshima. Heshima. Raheli alipoona bado yeye mambo hayajaenda sawa, akamwambia sasa baba, ninaomba umuingilie huyu mjakazi wangu ili na mimi nijipatie watoto kupitia yeye. Kwa hiyo Raheli akampa Bilha. Yakobo akaingia, yeye ni mwanaume tu wa kushughulika. Akaingia Yakobo kwa Bilha akashughulika, akapata mtoto akamuita Dani. Maana ya Dani ni utetezi au hukumu. Akashughulika tena Yakobo akapata mtoto akamuita Naftali. Maana ya Naftali ni Raheli huyo sasa anatupa mabango kwa dada yake, anasema pambano langu, anasema nimepambana na dada yangu nami nimeshinda. Hey, pambano. Lea napo alipoona ni hivyo na mimi ninaye Zilpa baba, ingia kwake, shughulika. Shughulika. Wewe si ni mzalishaji baba, shughulika. Ingia kwa Zilpa. Mwanaume naye yupo anaimba tule wimbo, nipo Bwana mimi nitume. Niko tayari kutumika. Nipo Bwana nitume. Akatumika kwa Zilpa. Akazaa mtoto akamuita Gadi. Maana ya Gadi ni bahati njema. Maana ya Gadi. Akashughulika tena, Zilpa akazaa mtoto akamuita jina lake Asheri. Maana ya Asheri ni aliyebarikiwa au furaha. Biblia inasema hatimaye Mungu akamkumbuka Raheli. Raheli akapata ujauzito, akazaa mwana akamuita Yusufu. Maana ya Yusufu, Bwana na niongezee. Ndilo ombi lake. Usiishie tu kamoja baba. Niongezee. Niongezee. Yakobo amekaa kwa Labani akimtumikia Labani kwa miaka 20. Na akiwa kwa Labani alizaa watoto 12. Mmoja ndo alizaliwa njiani wakati wanarudi nyumbani. Huyo ni Dina. Aliye mwingine wa 12 ni Dina. Dina nimemruka. Dina ni mtoto kwa Lea. Kwa hiyo Yakobo jumla alikuwa na watoto 13, ila wa kiume 12 na binti mmoja. Sasa baada ya hizo pilika pilika nyingi, pilika pilika nyingi, Yakobo naye akawa anadhulumiwa, ananyanyaswa na Labani, mara abadilishiwe mshahara, mara afanyiwe figisu figisu. Hatimaye Bwana akamtokea akamwambia, saa ya kurudi nyumbani imefika.
Mwanzo 31. Biblia inasema maneno haya. Mwanzo 31 anzia fungu la kwanza mpaka la tatu. Biblia inasema, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vema kama hapo awali. Bwana akamwambia Yakobo, urudi katika nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Sasa hapo safari ilipokuwa imefika ya kurudi, Biblia inasema Yakobo akawaarifu wake zake hizo habari za kurudi nyumbani. Wakaanza kurudi, maandalizi ya kurudi. Ila Biblia inaniambia ya kwamba Yakobo kwa sababu ya hofu, Labani akiwa ameenda kuangalia mifugo yake na kukata manyoya zile sufu za kondoo, ndipo Yakobo akaondoka kwa kutoroka. Jamani, mimi nataka nikwambie, shetani huwa hagwi. Halo? Shetani huwa hagwi. Ukimwaga shetani hajawahi kukubalia kwamba nenda sasa. Kwa hiyo kwa shetani ni kuchomoka kimya kimya. Kwa hiyo mwanaume alipo target ya kwamba baba mkwe ameenda huko, akakusanya wake, akakusanya vya kwake, shwe, safari ikaanza. Sasa Biblia inasema wakati wa kufungasha fungasha, Mwanzo 31 fungu la 19 nasema, basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaiba vinyago vya babaye. Yakobo akamwadaa Labani Mshami, kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Somo la mchana wa leo linasema mambo ya kike katika safari ya imani. Wakiwa wamekimbia mwendo wa siku 7, Labani alichukua siku 3 kutoka huko alikokuwa ameenda. Aliporudi anakuta mwanaume alishakimbia, akaanza kumfuatilia. Na kilichomfanya Labani amfuatilie Yakobo ni alipofika nyumbani kwake akakuta miungu. Mungu ameibiwa. Mungu ameibiwa jamani. Mungu ameibiwa. Maana Biblia inasema walipokuwa nafungasha fungasha, Raheli aliiba vinyago, aliiba miungu ya baba yake akakimbia nayo. Kwa hiyo kinachomsumbua sana Labani sio hivi vitu vingine, ni ile miungu. Na nisikilize vizuri sasa. Biblia inasema alipomfuatia mwendo wa siku 7 akamkuta Yakobo amepiga kambi Gileadi. Akamwambia, Yakobo, umenifanyia nini? Sikia. 25, Mwanzo 31 fungu la 25. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema lake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika nchi ya milima ya Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa, wala ukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha? Shetani huwa hagwi.
Uende kwa furaha na nyimbo na ngoma na vinubi, wala hukuniacha ni wabusu wanangu na binti zangu, basi umetenda upumbavu. Nina uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu? Hayo mengine ilikuwa tu ni utangulizi. Mzee Yakobo mkwilima mupwa, mbona umeiba miungu yangu? Wa baba na wa mama mlioko hapa mnisikilize vizuri. Yakobo hajui ya kwamba kwenye familia yake yumo Raheli mke wake mpenzi aliyeiba vinyago vya baba yake. Yakobo akainuka juu, akaja juu akamwambia mzee, nitake radhi, nitake radhi, umenizalilisha, umenifedhehesha, unaniona mimi nina hadhi ya kuiba miungu yako mimi? Kagua, kagua utakaye mkuta navyo, kama ni kufa na afe. Labani akaingia kwenye hema ya Lea, akakagua kagua kagua, hakuviona. Akaenda kwenye hema ya Zilpa, kagua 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 kagua, hakuviona. Akaenda kwenye hema ya nani? Bilha, kagua kagua kagua, hakuviona. Mwisho kwa Raheli. Na ilikuwa ni desturi ya kwamba ikiwa umekaa, mkubwa akifika au akipita mbele yako lazima usimame. Alipofikiwa Raheli, Biblia imetuambia maneno haya, fungu la 34, Mwanzo 31 fungu la 34. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago akaviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Mambo ya kike katika safari ya imani. Mama sikia. Leo nataka nikukumbushe jambo hili. Mimi nilishajifunza kutokumubishia mtu na kumtetea mtu, hata kama ni mke wangu, hata kama ni mwanangu, hata kama ni ndugu yangu. Nilishajifunza kutokumubishia mtu anaposemwa iko kasoro. Leo kwenye familia zetu tumeangamizana kwa sababu ya kuteteana. Ni unasikia mama, binti yako ana mahusiano ya kingono na fulani, anasema mwanangu hawezi kufanya hivyo. Nenda pole, nenda pole. Baba, oh, ni kama kuna fununu kwamba mke wako ana mahusiano na mtu fulani. Amna. Tokeni hapa baba. Mke wangu hawezi kufa. Sikiliza, ni wewe usiyeweza, yeye anaweza. Nenda pole. Imefika mpaka hata makanisani kwenye mabaraza watu wanateteana, wanajipigia kifua kabisa, fulani fulani ninayemfahamu hawezi kufa. Iko siri ya mioyo. Nenda pole. Yakobo Anakuja juu, anamfokea, hajui ya kwamba mke wake ndiye anavyo. Kuna mama mmoja aliwahi kuolewa na mchawi. Mama walipokuwa anamwambia mume wako ni mchawi, mama anasema hamna, mimi mume wangu sio nani, namwamini mume wangu yuko vizuri kabisa. Ikaja ikatoka. Najua nataka nikwambie, shetani akiamua kukudhalilisha na kudhalilisha kweli kweli. Baba huyu akaenda kuroga siku moja, kumbe ameenda paliposhindikana, akadakwa. Sasa wakamwambia sasa chagua, tukukate mdomo au tukunyoe kipara. Yeye akadhani kunyolewa kipara ni rahisi. Mwanaume akaleta mafuta ya petroli akamwagia kichwa, akapiga moto, hicho ndicho kipara. Walikuta asubuhi baba huyu ameanguka hapo mlangoni kwake, amenyolewa kipara, choma moto, anakimbia huko na moto, mchawi. Ila mama alikuwa, mume wangu hamna. Mimi nataka nikwambie, usisadiki sawa, lakini nataka nikwambie, jipe 50 ndio 50, alafu anza kutafiti. Inawezekana ni kweli, maana naye ni mwanadamu kweli. Mume wangu kweli anaweza kafanya hivi. Usikatae tu kwa nguvu zote, anza tu kudadisi pole pole na kwa maombi, Mungu nifunulie jambo hili, hivi kweli mume wangu kweli anaweza akafanya hivi? Usibishi tu. 50 kwa 50, 50 ndio, 50 hapana. Siku ukija kupuruvu basi ndio nakusanya zote zinakuwa 100. Mambo ya kike katika safari ya imani. Umekalia nini ambavyo leo umevipatia udhuru wa kuto kunyanyuka ulipo? Shetani anapotafuta vya kwake, ni visingizio gani ulivyo navyo vya kuitetea dhambi na kuipamba hata ubaki kuwa nayo? Baba, Bwana wangu asikasirike, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Umekaa hapo, inaweza kuwa baba ni mchepuko, yamekuwa ndiyo mambo yako ya kike. Umekaa na umepambana kwa nguvu zote kweli kuificha dhambi, kuilinda dhambi, kuitetea dhambi. Hayo ni mambo ya kike katika safari ya imani. Biblia inasema Raheli alifanikiwa, lakini kwa sababu Yakobo alikuwa ameshatamka ya kwamba utakaye mkutanavyo kama ni kufa na afe. Haikupita muda mrefu, hilo tangazo lilikuwa ni hukumu kwa Raheli. Alipokuwa katika kujifungua mtoto Benjamini akafa. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu wetu ni uzima wa nini? Wa milele. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Paulo anawauliza Warumi, Mchana wa leo tumalize kwa swali la Paulo akiwauliza Warumi. Warumi sura ya 6. Paulo anauliza swali hili. Warumi 6 fungu la 21 na 22 anasema, ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo munayoyatarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Ni faida gani baba? Ni faida gani mama ulioipata kwa kuficha, kwa kuing'ang'ania? Kuna watu, mimi wanajiuliza, makanisani humu watu batizi wachawi walishaleta makorokoro. Halo, umepata faida gani kwa kukalia makorokoro ya uchawi? Umeyara, yani unayatafutia visingizio. Hayo ni mambo ya kike katika safari ya imani. Paulo anauliza, ni faida gani mlioipata basi katika mambo hayo? Ni faida gani baba? Watu wakaenze mchana wa leo tutafakari, kwa nini tumebaki na mambo ya kike na hatutaki kunyanyuka ili tuende? Ninakwenda na familia yangu, lakini familia au mwanandoa mmoja ambaye amechagua kubaki na mambo ya kike hawezi kwenda, na mwisho wa mambo hayo ni mauti. Fungu la 22, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, munayo faida yenu. Haleluya! Munayo faida, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Mchana wa leo yuko mtu anasema, kwa kweli kwa muda mrefu kuna vitu nimevificha, mke wangu hajui, kanisa halijui, kwa muda mrefu nimekalia mambo ya kike. Na ngoja nikwambie, dhambi huwa ina kawaida ya kunyonya nguvu za kiroho. Halo, dhambi iliyokumbatiwa, iliyofugwa, iliyoatamiwa ina kawaida ya kunyonya nguvu za nini? Za kiroho. Mimi nikuite, hakuna faida katika hayo, hakuna faida. Ni faida gani mlioipata? Lakini tunaambiwa na mwisho wake ni nini? Ni mauti. Na ninaomba tu waimbaji muje hapa muimbe. Leo nitatamani mtu fulani afanye maamuzi ya kwamba kumekuwepo na mambo ya kike ambayo nimeakalia, hata yanapotafutwa ili mwenye nayo aende nayo, mimi nimeyafuga, mimi nimeakalia, sitaki kuyaachia. Na kwa sababu ilishatamkwa kwamba utakaye mkuta navyo na afe, nadhani muda sio mrefu nitakufa. Naomba kwenye kambi hili nijisalimishe. Unajua ni mambo gani uliokalia? Yaweza kuwa umekalia ulaji wa zaka na sadaka, na unatafuta sababu kabisa za kujustify ulaji wako wa zaka na sadaka. Yaweza kuwa ni upigaji wa mke, unapiga mke sawa, umeficha, mama naye anakulindia heshima, akija kanisani mama ni watabasamu, yuko vizuri, ndio umehalalisha. Una mke wa pili, japo sisi huku tunajua una mke mmoja, ila una mke mwingine umempangisha mahali fulani na umeficha kabisa. Faida gani? Faida gani? Wakati waimbaji watakapokuwa wanaimba, tafakari mambo ambayo umetumia nguvu nyingi kuyaficha. Mama, Kanisani ni shemasi mzuri, lakini nyumbani umemtesa mume. Huu ni mwaka wa pili, mume hapati haki ya tendo la ndoa, na wewe umekaa kabisa, ni mambo umeyashikilia. Naposema ninakwenda na familia yangu, wanandoa waliokalia mambo, walioshikwa na mambo ya kike hawawezi kusafiri, hawawezi kwenda. Yuko mtu anasema, Mungu nisaidie, yamekuweko mambo ya kike katika familia yangu, yamekuweko mambo ya kike katika maisha yangu. Natamani kwenye kambi hili Mungu aniweke huru na shetani achukue vya kwake. Sina ubia na shetani kuanzia leo. Simama. Simama. Usisimame kwa sababu mwingine amesimama. Na ninaomba tu mtu fulani atembee aje. Anasema mimi kwa kweli kusimama tu haitoshi. Nataka nijisalimisha Yesu. Yako mambo nimeakalia kwa muda mrefu na siendi mbele. Safari imekoma. Nimeilinda dhambi kwa gharama kubwa, nimeitetea, nimeificha, lakini naona itaniua. Sasa kabla sijafa, Mungu ameniletea msaada. Najisalimisha kwa Yesu leo. Tembea uje wakati waimbaji wanaimba, na Pastor Mazemule atatuombea ombi la kutuweka wakifu kwa wale tutakaoamua kujisalimisha. Mungu atusaidie ili tuache mambo ya kike. Waimbaji karibuni. Wewe utakuwa tunatembea, unayejua ni wewe. Ni mambo gani ya kike uliokalia ni wewe. Tembea.
Uzito wa dhambi aliubeba Bwana kwenda Goligota bila hata kosa. Kelele na shangwe zilisikika njiani, asulubiwe mfalme wetu.
Tembea, njoo.
Hakuwa na kosa, alitukanwa Yesu, ni mimi na wewe tuliomtesa Yesu.
Ni nafasi yako kujisalimisha kwa Yesu kwenye kambi hili. Na usiyachukulie makambi yote kuwa utaendelea kuwa hai.
Hakuwa na kosa, alitukanwa Yesu, ili mimi na wewe tuliomtesa Yesu.
Kwa nini ufie dhambini na umeilea dhambi kwa gharama? Tembea. Na wengine wanasema wanataka kubatizwa.
Mlio wa nyundo wasikika moyoni mwangu, kila nitendapo dhambi namtesa Yesu.
Wanaotaka kubatizwa waje hapa. Mama, Mungu akubariki. Simama tu hapa.
Sioni thamani upenda ulimwengu tena, kama Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Tumeificha dhambi kwa gharama kubwa na kwa nguvu nyingi, lakini nataka nikwambie mwisho wake itatuua.
Mlio wa nyundo wasikika moyoni mwangu, kila nitendapo dhambi namtesa Yesu.
Ni wewe unajua kwenye familia yako umekalia nini. Ni ushirikina, ni umezini kwa siri muda mrefu mwenzi wako ajui na umeficha.
Sioni thamani upenda ulimwengu tena, kama Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Jisalimishe kwa Yesu. Wale wanaotaka kubatizwa wao waje hapa. Wale wengine simameni pale, nendeni tu pale, pastor atatuombea. Mungu wetu ni mwaminifu, atatusamehe. Hakuna dhambi iliyoungamwa Mungu asisamehe. Na hii ni nafasi ya Mungu, anatutafuta, anatamani kutuweka huru, anatamani kutuokoa. Mungu akubariki dada. Wanaotamani kubatizwa wasogee hapa, kesho tuna ubatizo.
Halisikii dawa, kila siku twarudia makosa.
Tembea mama, tembea baba, tembea kijana.
Kwa upendo Yesu tupokea, bila kujali uzito wa kosa.
Yesu ajali uzito wa kosa lako, alikufa kwa ajili yako, anataka kukuweka huru.
Sikio lako halisikii dawa, kila siku twarudia makosa.
Acha urafiki na shetani, atakuzalilisha na muda sio mrefu atakunyonga shetani.
Kwa upendo Yesu tupokea,
Yeye ni muongo na ni muuaji.
Tembea njoo, tembea njoo.
Uzito
Unajua hali ya ndoa yako, na huenda kuna vitu umevikalia na umevihalalisha,
kila nitendapo dhambi namtesa Yesu.
lakini kimsingi Havikubariki. Tembea njoo, tembea njoo, tembea njoo, tembea njoo, tembea njoo. Dada, Mungu akubariki.
Yesu alikufa
Njoo ubatizo, toa maisha yako kwa Yesu.
kwa ajili yangu.
Kesho tuna ubatizo.
Mlio wa nyundo
Fanya maamuzi, fanya maamuzi.
Kila nitendapo dhambi namtesa Yesu.
Vijana, nataka niwaambie, wenye mambo ya kike sio hata sisi tuna date
Ulimwengu tena
na tuna mkakati. Kuna mabinti hapa, kuna majira. Mimi nahitaji ukayatoe kwa jina la Yesu. Nenda ukayatoe. Hayo ni mambo ya kike ambayo umeyakalia. Unaweka majira ili uendelee kuzini. Unachoogopa ni mimba. Fanya maamuzi kwenye kambi hili kwa kumwacha shetani abebe vya kwake ili wewe uwe huru. Ni faida gani mlioipata?
Mlio wa nyundo wasikika moyoni mwangu, kila nitendapo dhambi namtesa Yesu. Sioni thamani upenda ulimwengu tena, kama Yesu alikufa kwa ajili yangu. Mlio wa nyundo wasikika moyoni mwangu, kila nitendapo dhambi namtesa Yesu. Sioni thamani upenda ulimwengu tena, kama Yesu alikufa kwa ajili yangu.
Baada ya ombi, huo wimbo mtaurudia na watu wakiwa wamekaa wasikilize vizuri. Bwana wabariki.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako jema na takatifu litukuzwe hata mchana wa leo. Umeongea nasi kwa njia ya mtumishi wako, ukatukumbusha kwamba kuna dhambi ambazo tumezikalia. Leo ni siku ya kuachana nazo. Tumekaa kwenye vinyago siku nyingi, tumekuwa sio waaminifu katika familia zetu kwa namna moja au nyingine. Leo ni siku ya kutubu dhambi zangu ziacha. Tunajua dunia leo ina mambo mengi ya ujanja janja, kuna vinyago vingi, si vya kukalia tu, hata vingine vya kuiba zaka na sadaka. Leo umefika wakati wa kusema sasa dhambi hiyo nimeiacha. Mpe shetani aende nayo dhambi yake. Yeye yuko tayari kuchoma moto kwa siku itakayofuata, kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani na watu wake watachoma moto. Kwa nini wewe ujiingize katika kuchoma moto wa shetani? Leo ni siku ya pekee sana, siku ya baraka. Mungu anahitaji akufungue kwa damu ya Yesu Kristo. Toka huko, rudi hapa na Mungu atakusamehe. Biblia inasema kila mmoja atakayetubu dhambi yake wazi wazi, Mungu atamsamehe. Usiogope, usiwe kama Raheli asema eti nimekaa kwenye hali mbaya siwezi kusimama. Alisema uongo tena mwingine juu ya dhambi ya pili. Kama kuna watu wanaosema uongo leo, ni siku ya mwisho, Mungu atusamehe. Naomba kwa wote ambao tunajisikia hatia, njoo kwa Yesu. Yesu amesema yeye atakayesimama mbele za mkutano huu, nami siku moja nikimsamehe dhambi zake, nitamsimamisha mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Mungu wa mbinguni, kambi hii ni kambi ya utakaso. Tuache vitu vya vinyago vya kukalia pamoja na mambo yote machafu. Leo ni siku ya kuachana nayo. Hebu kila mmoja kamguse katika moyo wake, ajue kwamba tuna safari ya kwenda mbinguni. Sasa tupo katikati ya safari, lakini shetani anatufatafata vitu vyake. Mpe shetani vitu vyake vyote.
Kama ni vinyago mpe, kama ni uongo mpe, kama ni wizi mpe, kama ni uzinzi mpe. Tunahitaji kuwa huru kwa sababu damu ya Yesu iko tayari kumsafisha kila mmoja wetu kwa dhambi zote alizofanya. Mchana leo wewe mchana wa baraka. Mchana leo wewe mchana wa kutafakari sana juu ya dhambi ambazo tumezifanya hapo nyuma, kwa sababu Yesu anasema njooni kwangu wote msumbukao na wenye kulemewa na dhambi, na mimi nitawasamehe. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutusamehe sisi sote kwa makosa ambayo tumefanya, mengine bila kuelewa, mengine kwa makusudi, lakini Mungu yuko tayari kusamehe dhambi zote. Na mchana wa leo katika kambi hili, naomba Mungu zungumze na kila mmoja wetu, kamguse kila mmoja wetu, ukamwonyeshe dhambi yake wazi wazi, asije akadhani kama Raheli kwamba haionekani. Mungu anaona dhambi zote zilizo ndani ya mioyo yetu. Ni wajibu wako na wajibu wangu kuziacha leo tupate kuokolewa. Tubariki mchana leo, wabariki waimbaji, wabariki washiriki, mbariki pastor aliyesema neno hiki, na wote tulioko hapa utubariki, na mwisho wa kubarikiwa utusamehe dhambi zetu. Tunahitaji kwenda mbinguni. Umefika wakati sasa wa kukata shauri kwenda mbinguni. Tumechoka na dunia iliyoharibika, imejaa vinyago na dhambi za kila namna. Leo tunasema Mungu, tumetosha, tumetosha, tumetosha. Na wote wanaosema moyoni mwao, Mungu wangu nakuomba utusamehe dhambi zote, utukumbuke Baba katika ufalme wako. Mchana leo wewe mchana wa pekee wa kuachana kila aina ya dhambi. Inaweza kuwa dhambi ya muda mrefu, dhambi ya muda mfupi. Dhambi ni dhambi tu, kwani mshahara wa dhambi ni mauti. Leo tunahitaji utakaso kwenye kambi hili la pekee la Kayenze. Mtakase kila mwanakambi aliyekuja hapa, na wote waliotembea kuja mbele, unajua dhambi zao na udhaifu wao. Kwa neema yako utusamehe dhambi zote, utukumbuke Baba katika ufalme wako. Ninatumaini langu kwamba Mungu aliye mwema, aliyetaka kusamehe, ameshasamehe tayari. Naomba na kuamini kupitia jina lake Yesu, amina.
Sisi ni familia moja moja, twala chakula kimoja, twaunganishwa na imani moja. Daima sisi ni wamoja, daima tuko pamoja.